Ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni moja majira Afrika Mashariki. Mimi ni ndugu yako Baba la Baba, the one and only town DJP Rajabu Akili Kabonga aka One Man Army, mzee wangu wa Suma. Aha. Big up kwa ndugu jamaa marafiki wote, Shida Kizenga Tembele King Sele. Tusikize nini ambacho kiko kinaendelea.
Papa Rajabu. Ewa, nafuata habari za Kenzel ila sifuate habari za 18h, natoka mkazi mwenye kuchoka. Sasa Rajabu, mimi nataka kuuliza hivi, nasikia mzee Baguma kutoka Uganda mambo anaongea mambo mzuri sana, anifanya mzuri, ila antuka mambo anasema pia bwana Rajabu anifanya mzuri. Jeshi letu inabidi likuwe na nguvu. Hatuna besoin ya ba MONUSCO. Ba MONUSCO ni panya za Sarambwe nazo tu. MONUSCO nazo ni panya za Sarambwe, sa zile zingine panya za Sarambwe zenye zinapenda kuvamia nchi yetu. Me Munyarwanda mutusi aiwe kama hatitawezaka Kongo hivi tu banashinda hii vita Rajabu, na njoo isheke ya mutusi hata na vile watafukuziwa mwinchi habatapima tena kufurokota vya kufurokota mwinchi yetu bwana Rajabu, haitawezekana tena. Unaona wale wa MONUSCO mbele vile ulisema kwamba bwana Putin hana lazima wa MONUSCO, na aliwaambia bie akiona MONUSCO atasikia moto. Kwa sisi nchi yetu hayakuwa foro, tuko tungana na ba clochard botelemake jeshi letu linaanza kubadilika ko kalokaloko petit à petit, mwana saidia kesho na sisi tunakuwa na jeshi lenye kuimarika, lenye jeshi lenye kupinga sasa pei za Afrika zote zipe ipe ifo jeshi letu bwana Rajabu ipige Uganda. Karwanda kwa na nchi ya kupiga Karwanda kwa ni nchi ya kuannexe mu Congo, ilikuwa ka nchi ya Congo ye depuis Belge alichaka kale kapeli kwa kapei ka reserve kakufugia mangombe ya ba Belge, ilikuwa ka Congo kale kwa tukapiga, tuko napiga Uganda, Kenya, Ethiopia, Sudan, ndio mapi tapiga ile mapays zingine zote zinasaidia ba M23 basoda, na zile pays zinashitukia kuanzia kupiga pale. Jeshi letu litaimarika bwana Rajabu, jeshi letu linaimarika, ndio majeshi tutapiga zile nchi, tutapiga zile nchi po kuzipiga kuzitikisha kikweli. Jeshi la FARDC alala kuchezea papa, wanatuonea sana, trop c'est trop. Il faut siku mrefu utanisamee, mais trop c'est trop bwana Rajabu, trop c'est trop.
Jambo kaka Rajabu, nafikiri uko mzima, ninakusalimu na ninakutakia neema ya Mungu iwe juu yako, akutie nguvu, akuwezeshe kwa kazi huko unafanya ya upeperushaji wa habari ambayo inasaidia hata kama sisi tuko nje ya Kongo, inakuwa inatujenga si wengine. So nimetoka kufata habari ya mchana saa 6 hapa. Kuna neno tu nilitaka kusema hapa. Kweli sisi Wakongomani kama tutaendelea kubakia na hasira bila maumivu, hii jambo swala la hao watu alitaishaka la hao Wanyarwanda wanilotiki. Kila siku mimi nasemaka ya kwamba hata Biblia yo yenyewe inashuhudia kitu kenye Mungu amelaani mwanadamu aweze kukibariki, na kitu kenye Mungu amebariki mwanadamu hawezi kukilaani. Hawa watu wamelaaniwa. Historia ya watu iko ndefu. Ni watu ambao Mungu alizungumza mbaya juu ya irase, watahangaika mudunia yote na hawatapataka amani. Na kuna wamoja wapo ambao tunakutanaka nao tunakuwaka tunawaambia kwamba sababu wao wanakuwa kama ujanja ya kusema ya kwamba oh, sie njo wazungu, sie njo wazungu wa Afrika, lakini tunawaambia nyie hamko wazungu, Na kama wazungu wanawatumikisha si kwa lengo ya kuwapenda, nyinyi mnachukuliwa kama vyombo vinaotumikishwa kwa kutenda mabaya, les instruments qu'on utilise pour faire le mal. Parce les blancs balijua ya kwamba nyinyi njo wauaji, nyinyi njo watu wenye hamuna akili, na inawezekana muko na ile banaita instinct mais hamuna gregere ndani yenu, sababu hawa watu hata kama wanajifanyia na akili, sababu hekima ni kutafakari kabla hujatenda. Kwa ndugu yetu ni Mungu amewalaani. Nilitaka kusema ya kwamba kisi Wakongomani tunakuwaka juu, nimeelewa kitu moja iko sasa, si Wakongomani tunakuwaka na hasira, maumivu haya ingiaka muroho yetu. Juu wakati mtu akiwa na hasira na akachanga na maumivu ikiingia ndani, unaweza kuajiri. Mbona Jakaya Kikwete, rais wa Tanzania, alifukuza hao ile wakati Tanzania, si waliwafukuza Tanzania? Mulisikia Umoja wa Mataifa. Leo tuko na miaka 31 31 tunachinjuaka Kongo, watu wanakuwa violé, pillage systématique. Mbona hatuyasikiaka aseme Umoja wa Mataifa na intervenir? Tangia 2022 batu ngapi Kagame ameua Mkongo? Batu ngapi hii association nilotique ya Uganda, Kenya, Somalia, Ethiopia, watu bote hapa wanachangana. Mabaya maasi ngapi walifanya? Mbona hakuna kitu Umoja wa Mataifa? Kuna kitu kingine ni tunapasha kuelewa, haiko wazungu njo wanaweza shuka kukia kututetea, take sisi wenyewe hatutakuwa na maumivu na hasira juu ya kujitetea, kujitosha katika lengo. Mungu ametupa nchi, ametubariki. Wajibu wetu nasi ni kuichunga na kujitetea sisi wenyewe. Hata ukiangalia ndani ya Biblia, hey, hakuna nafasi utakutana wa kina Ibrahimu, banani wa Yakobo, wale wote. Kwa nini wa Yoshua walipigana vita kutoka Misri kuelekea Kanana? Juu ya nini Mungu akuruhusu wavuke? Yaani kuna nafasi pia ya mtu baada ya Mungu kukupatia kitu, wewe njoo uichunge. Mungu akamwambia Adamu halime shamba ya Edeni na kuichunga na aitunze. Yaani kuna kazi. Na Yesu kabla aondoke alimwambia Petro, ninakuachia kondoo, chunga na ulinde. Lakini imeonekana mara mingi sisi wenyewe tumeacha mlango sana, huruma yetu Wakongomani inapita na njoo jaribu yetu juu ile kupokea kila mtu, kuoana ovyo ovyo, kukubali kila mtu huruma kila saa, na hao watu njo walishaka tuona tuko faible. Kuna siku nilifata speech ya Paul Kagame anasema kama tumewajua mna yama yama kama imbwa na hakuna kitu mnafanya. Na ni kweli, sio Wakongomani tunasemaka me kwa ajire kabisa iko problème ya njo maana wanatuzoea. Mpaka lini tutaongeaka na watu hawa? Watu hakuna vya kuongea navyo. Neno moja hata hii ni inyo nani Union Africaine, umoja wa Kiafrika aseme inataka kutia cessez-le-feu. Inaonekana kama muna warais wengi wa Afrika ambao wiko complice, wenye walikuwa wanaiba nao mali ya Kongo, nao biko nyuma ya hii nani. Sio, haiwezekane. Kama Afrika ingekuwa na umoja, Afrika ingekuwa na uchungu ya kuona kwamba marais wengine kusema ya kwamba kama hii jambo inaweza ikatendeka Mkongo, inaweza kufikia zaidi kwa marais wote ambao wanaitwa Wabantu Wautu, wangepasha kuwa na huruma, wangepasha kuunga mkono wa Bantu wabakie fasi moja, kujua kama banilotiki haiko bandugu yetu na biko na lengo mubaya. Na kadiri ninakumbuka wakati siku zilizopita huyu mama Samia kwa sasa Kongo ni shamba, hata na sisi tunaweza tuende, lakini kwa wakati wa uchaguzi hapa kuna jambo kidogo imepitia hapa, njoo alielewa sasa kwamba watu si watu wazuri eh? Alikuwa anatuchekelea, wameshindwa kuchunga nchi, wameshindwa kunini hao. Haiko kila nchi ndio inaweza kuresist kama vile Kongo tumeresist hii miaka yote. Wazungu nchi 60 kama na ngapi inatupiga vita juu ya mali. Hao watu haiko watu wa kuongea, sababu Mungu akuumba hii dunia juu ya banilotike, Mungu akuumba hii dunia juu yao, Mungu akuumba Afrika juu yao. Ile Kongo hatukujitiaka, hakuna mtu aliandika kibarua aitwe Mkongomani, hakuna demande mtu alifanya kwa Mungu isipokuwa ni neema na ni Mungu njo aliona ilimpendeza Kama Kongo itaitwa kwa jina. Kwa nini kabila moya itatugandamizaka? Hakuna kia kuongea na aba watu, hakuna kia kuongea. Mimi nakuwaka nina support sana ndugu zetu wa Butembo wa Ndande. Hey, juu wa Ndande leo tangia vita ya AFDL 97 haiyaingiaka Butembo. Kwa nini? Bana kesha biko makini sana. Hata ukikuwa kiana wa Mundande, ukioa mwanamke ambao wajue ametoka wapi, zaidi mtu mwenyewe anaongea jina ya lugha ya Kinyarwanda, unafukuzwa, wanakuambia uende uishi naye, usituletee uchafu hapa. Hata ukikuwa msichana wa Kindande, ukiolewa na kabila ambao abaelewe, banakuambia katoka na usiingiake hapa. Ukienda kufanya biashara njo kisi banakimbizaka Banyarwanda aba banajiita Bahema Ituri, banajiita Banyamulenge, banajiita huku na hivi hivi na hivi. Kenye bana batendeaka banapitaka banapita Morenyo, ukikia fanya business banapana konsinye mtu asikuuzi yake kwa ile vitu yako, na ukienda uza bunga, ukienda uza wapi kuduka kitu kenye kinauza dolari 5, banakuambia banakulomba dolari 30, mpaka wewe peke utajipakula na unakimbia. Juu ya nini? Kafasi kidogo saa vile Butembo uko na resistance na mpaka leo hii, hata kama njama ya ule Hippolyte Kanambe alitafuta kufanya ya kutafuta adiscrimine tribu Nande, ile njo ilikuwa kozi ya kwenda kujenga ile ADF ni na uwanaka bamalize juu angalie kisi batapenetre pale bakamate, lakini balibakia kumsimamo. Hii inaweza kuwa mfano mzuri si zaidi sisi watoto wa Sud Kivu kule kwetu Minembwe, Mwenga nini fasi kwenye inalengwa zaidi ni Minembwe juu njo inakuwa fasi yote Nyarugabo, fasi yote nilifata Azariasi siku nasema njo ahadi Mungu aliwapatia aseme nani Rugezi, Mikenge, Minembwe njo Mungu njo alisemaka njo kwabo vile eh? Unaona, inaomba tukue makini, sababu hii njia yeye ya kuoana oana nayo inachangia sana ile kukaribisha karibishana na ule Generale Ekenge, hata kama alitengwa kwa sababu aliongea kweli, lakini hii neno huyu baba aliongea ingekuwa kumbukumbu kibaya, sababu sisi Wakongomani tunakuwaka na hasira mea hatuna maumivu. Or mtu kama unaweza kuwa na hasira na huna maumivu, ni vigumu kwako kujibu au kujitetea. Inaomba mtu uchange hasira na maumivu, njoo unafanyaka kia kufanya. Lakini Sylvain Ekenge alisema neno na ile mazungumuzo biko banalomba ya nini? Hakuna tena mazungumuzo, lengo moya na ingine. Sie kama raia wa Sud Kivu, hatuwezi kufata nani ya gouvernement ya nani ya gouvernement kusema gouvernement, sababu benye banasibire consequence ya Munyarwanda ya Mutusi ni sie batu ya Est ndio tunasibire hapa.
Jambo jambo Wakongomani wote pamoja na Baraka1 TV pamoja Wazalendo FARDC na rais wetu Tshisekedi. Jambo sana. Bakongomani, funguke macho na MONUSCO. MONUSCO hatutakatala, tutakubali vile UN ambayo inasema tutawakubali kuingia Mkongo saa vile sheria inasema, lakini tuwe macho. MONUSCO si uaminifu hawa MONUSCO. Mkumbuke batu wenye ambayo biko natuvamia nchi ya Rwanda na nchi ya Uganda wako na franga, tuko pamoja, ni batajiri Kagame na wa Uganda. Kitu chenye wanafanyaka wanapatiaka kwanza MONUSCO ruhusa bale kukamata milioni 5 kupatia wakomanda wa MONUSCO ya dolari sio mingi kwabo, hata ikiwa milioni kusudi bacheze mishe yabo ipite ndani. Na MONUSCO nao bakulaje baruswa nao banaikamataka, kisha kumaliza kamata hiyo milioni 10 ya dolari tena banawapiga kingine ile ola ambayo banaibaka banawapatia hako. Sasa nao bakafungana macho mishene yenye iliwaletaka sasa wanabadilika, wanakuwa ng'ambo ya adui, yani wanakuwa ng'ambo zote mbili, huku na huku, wanakula fasi. Mkumbuka wakati wa mzee Laurent Kabila, naye pia alikamataka kwa MONUSCO Magari zabo muko ndani mabunduki wamevifikika mule, alafu viko nenda ng'ambo za basi kamata, wanauliza wanaenda wapi? Kupiga sachi muko ndani mabunduki mingi tena wamezificha mule. Sasa hapo sikujuaka chenye kiliendaka mbele. Na mkumbuke kuko kagalisoka moya balikakamataka FARDC na wazalendo, kalikuwa kangali kapeti pakekauliza maswali kakesema kwamba MONUSCO anajua kuya na helikopta, banaweka vyombo vifaa masila manini mu helikopta, halafu wanaviweka mparachuti, kisha wanavitupia maadui chini ba ADF. Na MONUSCO inatumikaka na badui wote ADF na M23, inawapatiaka vifaa. Inatakiwa MONUSCO bakekuya Mukongo basiwe peke yabo, ikiwa ni patrol au ikiwa ni wapi, bakuwe na maofisa bakongomani bakuwe nabo na bajeshi badogodogo bakongomani nao bachanganye mubale ba MONUSCO, bakiwa wanatembea huku wanaenda bote, bakiwa wanafanya hivi wanaenda bote, lakini sio kubaachilia juu kwamba nchi ni yetu, wamekuya kwetu kusaidiana. Sasa hawezi kutuambia kwamba ofisi wako ndani peke yao, bakitembea hivi wako peke yao, bakienda na magari hivi bako peke yao. Kukuwe kuna magari za FARDC na wazalendo wanasindikizana wote, si ni kusaidiana. Sasa kwani wao wanakuwaka peke yao, magari zao zinatembea, hakuna FARDC, eh? Hakuna wazalendo. Tukue sana macho na MONUSCO.
Habari ndugu mtangazaji, nakuja kwenu kwa siku ya leo. Mambo nayo yasema hapo ni, hii ni maoni yangu. Mambo nayo yasema hapo ni ya kweli. Niko nakufuata sana, huwa nakufuata sana bwana Baraka TV. Huyu anaitwa ndugu yako Isa Pasapa ana Amerique du Nord. Natasema hivi, Banyarwanda aba barefugee Banyarwanda, gouvernement ilishindwa kudéfinir masharti ya Nations Unies ku niveau ya wakimbizi. Gouvernement ya Congo ilishindwa tangia Mobutu mpaka leo. Sijui kama batu ya Congo wao ba intellectuel congolais eske banashindwa kujua kudistinguer entre fils wa nchi na Mgeni.
Kwa sababu.
Hii tuko tunasema hapa, il faut tu tunafundisha batoto yetu. Nilisikia discours ya Mheshimiwa William Yakutumba anasema kwamba eti aba Banyarwanda ni ba d'origine congolaise. Hapana, nikachukia hata discours yenyewe ilikuwa nasema yote, nikaona hayafai, kwa sababu kila mtu iko na origine yake. Mnyarwanda mwenyewe unaita Nyamulenge haiko d'origine congolaise, hapana. Malgré bali bamwe balizaliwa humu, bengine banakuya hivi hivi, mwambia kuna kuisha vile bengine banatokaka Rwanda, banazaliwa Rwanda, banakuwa kuikala kule Minembwe, abajulikane ni effectif ya bangapi. Na Kongo ingepaswa kudéfinir na iamue kwamba aba watu aba balikujaka histoire ziko, na nikamwambia ifo Kongo itafute baavocats yake baende Geneve, madocuments yote iko, maarchives zipo, na mpaka leo à partir de l'école primaire tu tunafundisha batoto tuseme aba Banyamulenge aba Banyarwanda balikuyaka hivi, ifo bajue. Sasa mwe Banyarwanda, unaona Banyarwanda balifanya nini? Balituintimider kusema kidogo hene ukitambua tu jina la Mnyarwanda hene kunyamulenge hene no. Hakuna nchi inaweza ikala tu hivi msijue origine ya haba, msijue haba anakwaje. Donc gisi baliingia Mkongo binajulikana, Geneve iko nayo ndio siège ya Nations Unies pour les réfugiés, UN, UNHCR ndio wanaitaka HCR, kule ndio ku siège yabo na maarchives zote ziko kule, msystème zote za UN ya HCR ziko kuma bawezi kwenda kule baende kuangalia bagisi baliingia na mavideo yetu ushakaona na mpaka hivi bangali banakatala. Donc hakuna hao Banyarwanda ni baréfugiés na balizaliwa bamwe balizaliwa umu, Mkongo na pengine bakakuya bakaingia gisi banafananaka, hautajua huyu alizaliwa huko na bakachangachangana toka hivyo bakajiita Banyamulenge kwenye mlima ya batu. Mimi nasema nikasema hivi, unaona ule Bitakwira iko Munyamulenge, Bitakwira njo Munyamulenge juu ni mlima wa village yabo. Sasa atuelewi donc bangipashwa kubadéfinir bwana, nyie mlikuyaka hivi, na kila mtu anapashwa kuomba nationalité gisi ingine. Ndio nasema Kongo iko ni nchi moya, on dirait ni jungle, kila mtu anaweza kufanya vyake bu bu bu, hapa juu yenyewe banaenda wapi? Bangipashwa kudéfinir na kuambia bana mlikuyaka hivi, na kila mtu aende kuomba nationalité yeye peke. Ndio gisi wanafanya zingine hizi zenye zinaingia ba réfugiés